Kutana na Were. Support staff, mnaenda hivi, ngoja kwanza.
Shule ya upili ya Kaptik imeandaa hafla ya shukran kwa aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Pascal Khisa Were. Pascal Khisa Were alihudumu kama mwalimu mkuu wa shule hiyo tangia mwaka 2011 hadi mwaka 2023, ambapo alistaafu kwa hiari yake na kujiunga na nyanja ya wanasiasa. Sherehe ambayo ilikuwa ya aina yake iliandamana na mbwembwe za aina yake, huku Pascal Khisa Were akituzwa na wanafunzi, wazazi pamoja na bodi nzima ya halmashauri ya shule hiyo ya Kaptik kwa kazi nzuri aliyowatendea wakazi hao wa Kaptik. Hafla hii imeandaliwa hivi leo tarehe 4 mwezi huu wa Aprili mwaka huu 2024 katika uwanja wa shule hiyo ya Kaptik.
Wetu wapendwa, walimu wapendwa, wanafunzi na wageni wengine, hamjambo? Hamjambo. Nimejaribu kucheza kidogo kwa maana nimeingia kwa dunia ya kucheza. So I want to thank you. Bwana Principal, nataka kuanza kwa kushukuru kwa maana we are working well. Tunaendelea ku exchange na kama kuna challenge ninakwambia na unaniambia, because this school is still at my heart. Na kabla sijaongea, nimetembea na wale watu ambao walikuwa wananiamsha asubuhi kukuja shuleni.
Asante sana Bwana Pascal, halmashauri ya shule ya Kaptik, padri, principal, walimu, wanafunzi na wazazi. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Naitwa Bi Joyce Kanali Kamala Kisa. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha uhai ambacho ametupatia sisi wote leo, na kushukuru community ya Kaptik kwa kutuandalia siku ya leo na kuweza kukumbuka mzee wetu Pascal ya kwamba alifanya kazi katika shule hii, na pia kumuita kukuja kumwambia asante. Nataka kushukuru walimu wa Kaptik, wafanyikazi na wazazi na wanafunzi, ya kwamba mlifanya kazi na mzee vyema sana. Hakupata ugonjwa wowote wakati alikuwa hapa, na hii shule imekuwa ya baraka kwa sababu ametoka hapa na akajiunga na county government, which means his blessing came from this school. Asanteni sana, Mungu wa amani aweze kuwabariki wote. Lakini nimeangalia results nikaona wasichana out of the 28 who qualified to go to the university, wasichana ni 8 tu. Wasichana mupo? Tufikirie ya kwamba hata sisi tuko na nafasi katika nchi hii kucompete favorably well with the boys. Nataka kuwatakia kila laheri katika mtihani wenu wa mwaka huu na maisha yenu baadaye. Mungu atubariki.
Nimesema huu mwaliko ni testimony kubwa ya kwamba tulifanya kazi vyema. Nataka kushukuru wazazi wangu wa Kaptik kwa hii miaka yote nilifanya hapa kazi kuanzia 2011 December mpaka ule wakati nilitoka hapa, relationship yetu ilikuwa mzuri. Nyinyi ndio mlileta hapa wanafunzi, ndiposa shule ikakua, mlilipa pesa ndiposa shule ikakua, na mlifanya ile yote ilihitajika. Nataka kumshukuru sana sana. Walimu wenzangu, Walimu wenzangu, nataka kumshukuru. Vile bibi yangu amesema, mimi sina pressure. I'm not suffering from work-related ailment. Despite of hii shule ilikuwa kubwa, it is because of the cooperation. Nilipokuja hapa, nataka kuwashukuru in their absence. Nilipata hapa deputy Madam Jane Kabuluti, who is now a deputy, Mr. Kondo. Nilipata hapa Madam Amkune. Walinisaidia sana sana kuland kwa hii shule, kwa maana tulikuwa na challenges mingi, lakini kwa ajili ya hao na wale walimu walikuweko na wazazi, nilipata kufaulu. Na hata ule wakati nilikuwa natoka, niliambia chairman wa board ya kwamba we can have one of the teachers to act, na akakubali. Daktari, thank you. Kwa maana sikusikia mkokoro mpaka ule wakati Mr. B took over. Thank you. Madam Deputy, thank you. Thank you. Bwana Director of Studies, thank you. Na walimu wenzangu, tulifanya kazi mzuri, na Mungu wa amani aweze kumbariki. My colleagues, teachers, you can fit anywhere. I'm now a chief officer, which is equivalent to principal secretary at national level, but I didn't do any engineering. But I'm in charge of engineers. It is purely administrative, and I think you can fit anywhere. In our county government of Kakamega, we have two former principals who are ministers. We have Dr. Wori, we have Dr. Okoth, and even our CS is a former teacher. So colleagues, as we work, we should know that there is something ahead. Let us just work, because when I went there, I found performance contracting is there. And since we are used to it here, hakuna shida. So I want to welcome you. Kuna mwenzangu mmoja aliniuliza, kwa nini unawacha kuwa principal? Hata kuna board member mmoja aliniuliza during the campaigns, nilimwambia I may be on my way out. That board member and the colleague, I was not running away. One, nilifikiria nilikuwa nimefanya kazi ya kutosha hapa na nilikuwa nimefanya kazi ya kutosha kama mwalimu, na nimefurahi sana, nimeangalia results when Mr. P took over, the mean has gone up. We should thank him. Yangu ilikuwa tu imestagnate. Inaonekana mimi nilikuwa nimefika optimum performance. I want to ask Bwana Director, I want to ask Father, please support him the way you held my hand. You know, some people may say, alitoka kwa shule ndogo. But management is just the same. And you know, he had not been given an opportunity to be a principal for a big school. So the principal is the school, and the opportunity presented itself. Chairman, support him. Please support him. I also left teaching because I wanted to try something else. I want to Say some little history about myself. I was suspended when I was in secondary school because I was a student activist. I was suspended when I was in A-level. I was suspended for a year when I was at the university. Father, don't get surprised. However, I said I want to try something else. And there are two teachers here who come with me from the same community. I have been politically active. So I wanted to try politics. I am a political appointee. So I'm between politics and the civil service. We have challenges there, but I have no regret. Bwana Secretary General, najua unatoka Kakamega. Kuja ujaribu. I exited because I wanted to try something else, and I'm equally comfortable the way I was here. In politics, there are challenges, but we have learned how to handle them. You must lie low. If you lie high, the active politicians will crush you. So, I think those are the two reasons I felt I had done enough na nilitaka kujaribu kitu kingine. Na kwa maana nilikuwa nimepaki tu na miaka 2 na nusu kustaafu, nimefika huko. I've been added 2.5 years. So I will retire at the age of 63. I think I was strategic. Now, wazazi wetu wa Kaptik, nataka muendelee kusaidia watoto wetu vile mlikuwa mnawasaidia. Mmesikia principal akiongea mambo ya karo, tafadhali endeleeni kusaidia yeye vile mlikuwa mnanisaidia. Vijana, vijana, mupo? Mupo? I want to ask you to remain disciplined. I want to ask you to remain focused. Sasa nilikuwa namuita vijana na tulikuwa tunaendelea vizuri. Sasa sijui mumepea Bwana David jina gani la utani, hilo ndio lilikuwa jina langu. Anytime they could say kijana, they could have spotted me somewhere and they are alerting each other that I'm around. So Bwana B, you are likely to get one, but don't get offended. So ninataka muendelee kutia bidii. Nimeona Ngeno, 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 where are you? Kuja. This was a very, very good boy. Wale waliona Ngeno vile alikuwa anakaa kwa darasa, if you copy from him, our school will go far. And because I came late, I want to give him a small gift. Na yule msichana alikuwa na high points, nataka hata yeye akuje hapa. Msichana yule alikuwa na high points. Ninataka kumalizia. Bwana Director, asante. I know our board may not understand, but the education office and the TSC like this school. Despite the fact that it is a sub-county school, we are normally given even to host functions for the region.
Are even given opportunities to hold functions for the county. Bwana Director, I thank you. You ensure that I got very many projects in terms of infrastructure, and the classrooms are there. Thank you. Continue holding, Mr. B. I want to end there by wishing everybody the best of luck. Mkikuja Kakamega, afisi yangu iko karibu na prison. Ukipita kwa afisi ya Auditor General, unateremka kidogo, you are most welcome, and I'm at home. I'm comfortable the way I was comfortable here. Nataka kushukuru kila mtu. Mungu ambariki. Asante sana kwa kunisikiza.
Michael Were Okohe. I'm the firstborn of Mr. Pascal. I'm overwhelmed. I don't know what to say. Sometimes you run out of words. On my own behalf and on behalf of my family, I want to say thank you so much for honoring my dad. This one is called the last lap of honor.
Inaisha the next 10 Wanapeana
I'll take just 2 minutes at most. One, there's something I want to say about my father. The way you saw him here is how he was at home. Akikuwa mkali hapa alikuwa nyumbani mara mbili. And he has always been a man of excellence. Something I really admire in him. He gives the best and nothing but the best. He's a man who is honest to a fault. There are many things he has told me in life, but perhaps just two things keep sticking in my mind. He tells me, "My son, before you do something, ask yourself, what will it benefit you?" Secondly, he once told me that success is sweet. And actually, I've seen it here. It is very sweet. I have heard everybody say whatever is good about my father, only what is good. Perhaps he may have had his own downfall because every human being is infallible. Nobody is perfect. For those he may have hurt, on his behalf, I want to say sorry. It was just in the course of duty. There was nothing personal. And as we go home, we will go with our hearts full. I've seen those girls wenye wameandika poem, wako wapi? Where are they? Those girls that read those poems. I'll take those poems and do a copy. Go with a copy and leave my dad with the originals. Kuja tu, kuja nazo. So that it can be a reminder every day that when you do something that is good, you will always be rewarded at the end of the day. And for the students that are here, tia bidii, nothing is impossible. That's what my parents keep telling me. There's nothing impossible under the sun. And whatever you set your eyes on, you will always achieve. Forget about the noise, look at the target. Hit your target, the rest ignore. Otherwise, we are very happy. You've welcomed us warmly. For those who remain, take this institution to the next level.
And for also those who are around, for your own personal developments, always make sure that each day is all of you. God bless Kaptik. Maybe next time when we come, we will celebrate even better. Ama mbarikiwe sana. Asante.
Lako la kufaa, ewe ndio baba wa shule, mawazo mazuri kutupa, yote yale tumeshika. Ngoma imepigwa, sote sasa tunasherekea. Unahitaji sifa zako, heko Bwana Were. Si kelele napiga, hongera zako ni kutu. Tangu kujiunga hapa, kila siku maendeleo, madarasa kuyajenga, mifereji kuziunda. Unahitaji sifa zako, heko Bwana Were. Vyoo kuvijenga, ghorofa kuendeleza, mahindi kuyanunua, sherehe kila Ijumaa, viti kuviongeza, maua nayo kuyaunda. Unahitaji sifa zako, heko Bwana Were. Ulivalia nadhifu, tukakuita mtanashati, yaani kijana. Darasani we kifika, biolojia kutufunza. Ofisini ulitulia, makaratasi kuyakagua. Unahitaji sifa zako, heko Bwana Were. Beti sita namaliza, kalamu naweka chini. Sifa zote nimetema, kwetu ng'ambo narejea. Basi koma na mkomeni kumsumbua Bwana Were. Unahitaji sifa zako, heko Bwana Were. Chenye alfa kina omega, nimemaliza. Santa.
To celebrate together with our former principal of excellence, Mr. Pascal Khisa Were, who joined Kaptik Secondary School of Excellence in the year 2012. He tried all he could to ensure our school was excelling. He encouraged students to work hard to achieve more because success attracts wealth, but failure attracts sympathy. He asked us to be disciplined, for indiscipline is a wider highway to failure. From the year he came to this school of excellence, candidates performed as followed. In 2012, A minus. In 2013, A minus. In 2014, A minus. In 2015, B plus. In 2016, B plus. In 2017, B. 2018, B. 2019, A minus. 2020, A. 2021, B. 2022, B. And finally 2023, A minus. Mr. Pascal Were emphasized that change will not come if we wait for other people or other time. You are the change that you seek, and you must become the change that you want. He also said that you can't change your future, but your habits can change your future. Great leaders understand that the right attitude will set the right atmosphere, which enables the right response from others. In addition to that, a good leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way, just like our beloved Mr. Pascal of Excellence did. As we celebrate this day with him, we are really appreciating for the good work. As journalism team, we say thank you for supporting us. We are praying to Almighty God that He will continue to strengthen you, give you power, wisdom, and knowledge, so that you will continue to help and support other people. May God gift you with long life and will forever remember you, and you will still be a role model to many of us, even our teachers of excellence. To our last year candidates, we appreciate for the good performance you did. You lifted the name of our school high. We are also praying for you that God will open doors for you to go to good universities and colleges, and you will be helpful people in our beloved country of Kenya. As I come to the end, I wish you well in your life. Thank you so much for setting your time to listen to me. May God bless you. You are Christine Ademo.
Kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Hamisi, jina langu ni Clinton Vozo.
Students wako wapi?